Vingapi? Vya TANU na Afro Shirazi katika rekodi ya ukombozi wa Tanzania na ukombozi wa Afrika. Sisi ni chama tofauti kabisa na vyama vingine mnavyovisikia. Na mtu akitufananisha na chama kingine hapa Tanzania atakuwa anatuonea au ameamua kututukana tu bila sababu. Kwa sababu sisi ni chama chenye historia kubwa. Alafu ni chama ambacho kimeikomboa Tanganyika, kimeleta mapinduzi Zanzibar na kinaendeleza kazi ya kuleta maisha bora kwa Watanzania. Na yaliyosemwa na mheshimiwa mbunge hapa yanatosha kuthibitisha hivi kwamba tunajenga zahanati, tunajenga vituo vya afya, tunawapa wananchi maji, tunatengeneza barabara, tunajenga shule kubwa kabisa, tunasomesha wasichana ambao huko nyuma historia iliwaacha nyuma. Hapo vipi? Sasa chama cha namna hiyo uende upigie kingine tu na kutana nacho barabarani cha nini? Maana vyama vyote vinataka dola. Lakini unatafuta kitu gani, chama gani unaweza ukakabidhi dola, dola ikawa katika mikono salama, au sio? Sisi tuna record. Sisi tumeongoza Tanzania kwa miaka 64 na tumehakikisha amani ipo tele, au sio? Hata majirani zetu ambao walikuwa wanapata matatizo kwetu wakawa ndio kimbilio kwao. Ndio rekodi yetu. Sasa uje ujaribu chama kingine ambacho mwanachama wake akisema mambo ambayo wakubwa hawataki anapigwa mpaka anavunjwa mbavu, muje mkikabidhi dola mtaipatapata. Kwa hiyo kazi yangu ni kumwambieni kwa kweli, kwa miaka 4 mpaka 5 chama chetu kimetimiza ahadi zake zote kabisa. Na mradi huu ni ushahidi. Hapa hii ni shule ya pili kuitembelea. Shule ya namna hii nilitembelea kule Mbozi katika mkoa wa Songwe. Na shule za namna hii ziko 26, moja katika kila mkoa wa Tanzania. Na shabaha ni kuweka wasichana ambao walikuwa wana uwezo wa kusoma sayansi lakini wameachwa nyuma. Kwa hiyo tunawapa uwezo, tunawawezesha waweze kusoma na kufanya kuwa wanasayansi katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi nadhani tujipigie makofi kwa kufanikiwa mambo haya.